Unatoka kwenye umaskini, utafanya biashara, utafanikiwa.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani. Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Shida. Kesi. Kila siku kesi.
500,000.
Oh.
Baba Zai huko uliko tunakuita.
Tena nampenda sana.
Unampenda sana.
Kwa sababu gani?
Haujakasirika upate utafute mwingine.
Mungu hataki kila nikisimama.
Una mwingine Mungu anakataa.
Kwa sababu mimi ninasali TAG.
Unamtaka Baba Zai.
Na tangu nimeachana naye kanipa mimba mtoto.
Ndio.
Ukweli nasema nipo kwenye haya madhabahu.
Ndio.
Sijawahi kutembea na mwanaume wa aina yoyote mpaka sasa hivi.
Hujawahi kutembea na mwanaume mpaka sasa.
Na nikimwambia Mungu naomba mume sahihi, hebu nionyeshe mume wangu sahihi ni nani, naletewa picha yake. Masaa 24.
Unaletewa picha ya Baba Zai tena.
Nimuwaze nisimwaze, picha yake inanijia hata nikiwa kanisani. Na maombi yangu,
Kwa hiyo nikikupa 500,000 leo unatoka kwenye umaskini, utafanya biashara, utafanikiwa.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani. Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Nikupe 600,000. Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi kwenye madhabahu haya kuongezea 100,000.
Kwamba ndo Mungu alivyokuambia.
Ukweli. Mimi sidanganyi, ni kweli. Sidanganyi.
Jamani, anasema Mungu amemsemesha sasa hivi kwamba nipe 600,000.
Yaani sio uongo.
Tumpe hii 500,000 au tumpe 600,000? Lakini nataka nijiulize, yule aliyesema mwanzoni alikuwa ni Mungu, alikuwa ni yeye? Na aliyesema mara ya pili,
Unisaidie, uniongezee 100,000.
Mungu amekwambia kwamba nikuongezee 100,000.
Ndio. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu atakwambia mwenyewe.
Mama, hii 600,000 inakutosha biashara?
Be. Inanitosha na itaninyanyua sana. Nitakuja kushuhudia. Nitakuja kushuhudia, sitopata shida tena.
Inakutosha?